Niliwahi kumsikia Sheikh Nyundo katika miongoni mwa nasaha zake, Allah mrehemu, anasema mkimwona tajiri kaja na V8 yake anatoa sadaka biskuti, mfukuzeni nazo.
Tunasema maimamu, mkimwona mtu anastahili kutoa mabilioni ya mapesa, aleta boksi la biskuti, mrejeshe nalo boksi lake. Hatuna haja biskuti zake sisi.
Mungu akurehemu rahmatan wasi'a. Watu wengine walikuwa wakifikiri ni comedy katika yale ambayo akiyazungumza, lakini anaona uhalisia wa maisha yetu.
Mwambie rudi rudi. Mtu ana gari VMX sijui ndo VX sijui dule gani limited limeandikwa gari milioni 50, anakuja hapa eti na kiboksi chake cha biskuti. Imamu yupo? Mwambie imamu, wewe huko na shetani wako, nenda huko, hapa hapa na imamu hapa.
Wengine wanaweza wakamuokoa mwenzake kutokamana na janga kubwa ambalo ameanguka nalo, lakini akamwacha tu akayoyomea, akaingia katika ghalatat au hal dhulumat ba'dhuha fawqa ba'd. Atakuja kujitokeza siku ya kufa, atakuja kujitokeza siku ambayo yule bwana hata akimsaidia katika mambo ya dunia si kama angemsaidia katika yale mambo yaliyopita.
Kutoa mpaka kaambiwa ana kensa, ndio anakuja, jamani, najua hali mbaya, mambo magumu, mambo magumu. Umeambiwa zamani, min qabla an ya'tiya ahadakumul maut. Sasa yashakuja, unakuja msikitini Mata hayo yamefika pahala pake. Je, leo tuko wapi? Kila sehemu ya hitaji watu wasisahau. Kwenye uswala la riziki si ujanja wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturejesha tena kwenye swala la imani, kwenye swala la ibada. Wa fi samai rizqikum, na huko kwenye mbingu ndiko kunako riziki zenu.
Ambayo vijana tunapaswa kuyatizama vizuri hapa ulimwenguni, tuishi kwa kupendana. Ukipata mtu anakusupport ndani na nje, usiku na mchana, rafiki wa kweli, muhifadhi, mpe haki yake katika kumwombea dua na kumtakia mema. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, semeni maneno mazuri. Kama huna zuri la kusema la kumuongelea, basi usimseme vibaya, wala usimsengenye, wala usimpake matope. Semeni maneno mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu ambao wanahifadhi mazuri watendewayo na wengine, wanaziona nyoyo zilizokuwa safi zinazoshughulika na watu ambao wametupwa. Watu wengine hawashughuliki isipokuwa na familia zao na nafsi zao. Ya Rabbi, mjalie kila aliyejitoa na kujitolea kwa ajili yako, mjalie badala, hata akiwa sio maarufu katika hii dunia. Ya Rabbi, unapo pahala pa kumfanya maarufu kama unavyotuambia,